Ikiwa ni Jumatano nzuri kabisa tarehe 23 mwezi wa pili 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Habari Leo, tukipambwa na habari kubwa inasema Yanga ina kazi leo Manungu, Simba yatua mapema Morocco, na Azam yazamishwa Kirumba ni katika mchezo dhidi ya Biashara United wakipigwa magoli 2-0. Kagera yafurahia kupangwa na Coastal FA. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Nandy asema ana furaha kuelekea kwenye ndoa. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga Mtibwa vita kali, yasaka rekodi mbili kali Manungu leo. Deo Kanda atajwa kukinukisha kama kocha ataamua kumtumia. Na habari nyingine inasema Simba kamili leo Morocco. Neymar asema nataka kucheza Marekani. Hilo ni gazeti Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Mtibwa kuitambia Yanga leo Manungu. Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema Simba wawafuata RS Berkane kwa tahadhari. Gazeti Huru kweli daima linapambwa na habari kubwa na Mtibwa Sugar Yanga Sports Club mechi ya kufa au kupona. Nandy atoa ahadi nzito. Na COSOTA yafunga kesi Mirahaba. Rekodi Yanga inaongoza ligi kuu bara ikiwa kileleni na alama 36. Habari nyingine nasema Dige kufia Man United. Makumbusho ya soka kuanzishwa Zanzibar. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Mtibwa Sugar kuvunja rekodi ya Yanga leo. Mayele asema nitawafunga walimamiwa tu. Mosimane asema sidhani kama Ulaya wanania na makocha wa Afrika. Nandy asema Nenga asante kwa kunichagua. Pablo aendelea kuweka rekodi kimataifa. Na gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inayosema tuenzi wachezaji wetu sehemu ya 4. John Bocco, Mtanzania wa kizazi hiki mwenye mafanikio makubwa, amefunga mabao zaidi ya 100 ya ligi. Amezifunga pia Simba, Yanga, Azam. Asili ya eneo St. Peters lililopo Dar es Salaam iko katika ukurasa wa 15 ndani ya gazeti hili la Raia Mwema. Na gazeti wa Machinga Sport inapambwa na habari kubwa inayosema Simba haizuiliki kafu. Mayele asema hao Mtibwa Sugar waje. Sanani unyumbulifu na kukabiliana na changamoto. Haya, habari nyingine nasema Zari asema wenye wivu wajinyonge. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema sisi sio wale, rekodi za ibeba Yanga, Banda amtisha Mayele. Ni leo Mtibwa wakikaribisha Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Manungu Complex huko mkoani Morogoro. Na habari nyingine nasema Sako Morrison waishika Morocco, Ibenge pressure imepanda. UEFA leo ni Atletico versus Man United saa 5 kamili usiku. Na habari nyingine nasema huyu Lusajo anatisha, ni baada ya kuwa ameshatupia magoli 10 akiwa kinara wa ufungaji bora NBC Premier League. Oscar aongea na Simba. Na habari nyingine nasema muone Aubameyang amefanyaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti Champion linapambwa na habari kubwa inayosema kisa Waarabu matajiri waongeza dau mastaa Simba. Watamba hawaachi kitu, wawekewa milioni 300. Kocha Berkane aingia mchecheto. Maana mziki wa Simba anaufahamu. Mtibwa versus Yanga, Nabi awabadilishia mbinu Mtibwa. Hapa ni Mtibwa versus Yanga leo saa 10 kamili jioni. Vita ya Mayele Banda kuamua mechi. Habari nyingine nasema Pablo atembea na mkataba wa Adebayo. Chama asema na wajua Berkane, Simba fanyeni hivi. Yanga yasema Manungu sio tatizo kwetu.
Na Cross Dongo ni Atletico versus Man United leo Jumatano saa 5 kamili usiku. Basi gazeti hili ndio linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa pili 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatano njema.